Ni imani yangu maonyesho haya wananchi watapata fursa ya kufahamu huduma zinazotolewa na taasisi za Muungano na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60. Aidha, nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika maonyesho haya, kutumia vyema fursa hii ya kujifunza mambo yanayohusiana na Muungano na pia kutoa maoni na ushauri utakaowezesha kuimarisha na kudumisha muungano wetu. Jambo la kujivunia juu ya maendeleo makubwa yaliyopatikana katika muungano wetu na umekuwa ni nyenzo muhimu ya utambulisho wetu. Hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kusherehekea mafanikio haya makubwa ambayo yanaendelea kupatikana. Tunayo haja na hoja ya kuendelea kusoma na kujifunza historia ya muungano wetu ili tuweze kujua uhalisia na ukweli wa muungano huu, na ni vyema mkaendelea kujifunza na kuuliza nchi ambazo zilijaribu kuwa na muungano unaofanana na huu, lakini walishindwa njiani. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kujipongeza Watanzania, na naomba tuwapigie makofi sana viongozi wetu kwa namna ambavyo wanaendeleza kuimarisha muungano wetu kwa mafanikio makubwa. Leo hii Mtanzania anayo haki ya kwenda popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafanya shughuli zozote za kimaendeleo, lakini akaendeleza maisha yake huko bila ya kubaguliwa, bila ya kubugudhiwa na bila ya kupata shida yoyote.
Tunavyokumbuka, Tanganyika na Zanzibar ilipoungana tuliainisha mambo 22. Hivyo kupitia maonyesho haya wananchi watapata fursa ya kufahamu huduma zinazotolewa na taasisi za Muungano. Aidha, mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano kwa wananchi wa pande mbili zote za Muungano, na pia kupata fursa ya kutoa maoni na ushauri utakaowezesha kuimarisha na kudumisha.
Lakini pia mwingiliano wa kibiashara ni mkubwa. Ukienda pale darajani na ukija hapa Kariakoo huwezi kuwatofautisha hawa wafanyabiashara. Hivyo wana Dar es Salaam tuna kila sababu ya kushukuru muungano huu, tuna kila sababu ya kuendelea kushukuru na kuna kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar.